Safari ilikuwa ndefu njiani. Abiria wengi walikuwa wamesinzia ndani ya basi kutokana na uchovu wa safari ndefu iliyoanzia katika kijiji cha Antananarivo kuelekea katika mji mdogo uliopo nje ya jiji hilo. Hatimaye baada ya masaa 11 basi liliwasili katika kituo kikubwa cha mabasi na watu wote katika basi walishuka, huku mimi nikiwa mtu wa mwisho kutelemka. Nilipotelemka niliangalia huku na kule kutafuta teksi. Mara teksi liliwasili mahali nilipokuwa na kunipakia. Katika mji ule mdogo wa Nivala, ulikuwa ni mji uliochangamka sana, lakini pia ulijengeka vizuri kimiundombinu, ingawa kwa upande wangu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa katika jiji hilo. Nikiwa ndani ya teksi nilimwomba dereva nipeleke kwenye hoteli nzuri ya kisasa na yenye utulivu mzuri, kisha dereva akajibu, "Sawa dada, usijali. Jina langu naitwa Queen Laposha. Sababu iliyonileta katika mji wa Naville ni kufanya field yangu ya daktari. Nilipangiwa kufanya mazoezi ya udaktari katika hospitali moja kubwa sana iliyojulikana kwa jina la Dos Santos hapo mjini, iliyojishughulisha na masuala ya upasuaji. Na ikupita muda tayari tulishakuwa nje ya geti kubwa la hoteli hiyo ya kifahari iliyojulikana kwa jina la The Sun. Geti lilifunguliwa na gari yetu ikaingia ndani ya hoteli hiyo. Nilishuka na mizigo yangu kutokea kwenye teksi, kisha nikapokelewa mizigo yangu na wahudumu wa ile hoteli na kupelekwa sehemu ya mapokezi na kumkuta mhudumu wa hoteli hiyo na kuanza kunionyesha vyumba vya hoteli hiyo kwa kutumia kompyuta. Jamani, niliridhika na vyumba vile na kisha nilipia kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo nilipewa funguo ya chumba changu ambayo ilikuwa ni 187 ghorofa ya pili. Nilibebewa mizigo yangu mpaka katika chumba nilicholipia na kisha kuingia ndani kujipumzisha. Hapo ilikuwa tayari ni saa 3 kasoro. Asubuhi kulikucha, niliamshwa na alarm niliyoitegesha muda wa kuamka. Nilinyanyuka kitandani na kuelekea bafuni kupata maji kidogo. Baada ya hapo nilirejea katika begi langu kubwa na kutoa nguo za kuvaa. Baada ya kujiweka vizuri, nilipiga namba za simu zinazohusika na masuala ya jikoni katika hoteli hiyo. Simu ilipokelewa na mhudumu wa jikoni. Nilimweleza niko chumba nambari 187, nahitaji supu na nyama ya ng'ombe na sausage 5, kisha kukata simu. Baada ya kupita kama dakika 10, mlango wa chumba changu uligongwa, nami taratibu nilienda kufungua na kukutana na mhudumu wa jikoni akiwa kabeba supu katika kimeza cha matairi. Aliingia ndani ya chumba changu na kunikaribisha ile supu huku akinitolea tabasamu kali jamani. Mhudumu huyo alikuwa ni kaka handsome wa sura na mwili wake ulijengeka vizuri, alionekana ni mtu wa mazoezi sana jamani. Alinitolea ile tabasamu na kutoka nje huku mimi nikijisemea moyoni, hata huyu kaka anakuwa mpishi wa hoteli huku. Huku nikijitolea tabasamu kwa mbali na kufunga mlango wangu kuiendea ile supu. Nilikunywa ile supu na kuimaliza yote. Kiukweli ilikuwa ni tamu sana. Zilipita siku mbili toka nikiwa katika hoteli hiyo. Siku hiyo ilikuwa ni ya Jumamosi, mida ya saa 5 za usiku hivi, nikiwa nimesimama katika kibaraza cha nje ya chumba changu juu kabisa ya ghorofa, nikiwa naongea na simu huku nikimtizama mtu mmoja kwa chini katika bwawa la kuogelea. Huyo mtu usiku huo alikuwa akiogelea peke yake. Hapakuweko na mtu, kwani watu wengi walikuwa katika vyumba vyao na muda huo ulikuwa umeenda sana. Bwawa lile la kuogelea lilikuwa limezungushiwa taa nyeupe, liliweza kuonekana vizuri hata akiwa juu ya ghorofa. Yule mtu aliendelea kuogelea kwa muda kidogo. Nikiwa bado naongea na simu, nilipogeuka tena kumwangalia yule mtu aliyekuwa akiogelea, hakuwepo. Lakini cha ajabu, lile bwawa lilibadilika rangi na kuwa rangi nyekundu. Ilikuwa ni damu ambayo inaonyesha kuna mtu kajichanja katika bwawa hilo si muda mrefu. Nilipoona lile tukio, nilitoka upesi katika chumba changu na kushuka ngazi ya zile ghorofa na kuelekea katika lile bwawa. Sikuamini macho yangu jamani, kuona bwawa lote limejaa damu. Kwa mbele yake niliona mibuluzo ya damu ikitoka katika ile bwawa na kuelekea katika kinjia kidogo kilichokuwa kinaelekea kwenye nyumba moja ambayo iko mbali kidogo na hoteli hiyo. Nilifuata ile michirizi ya damu mpaka katika nyumba hiyo kubwa. Nikiwa naingia ndani nilisikia milio kama kitu kinacharangwa charangwa na shoka. Nilipoangalia vizuri sikuamini kumuona yule mhudumu mpishi wa hoteli ile akicharanga mwili wa mtu na vipande vya nyama vikawekwa katika sufuria kubwa iliyokuwa ikichemka. Nilijikuta naishiwa nguvu huku nikiwa narudi nyuma nyuma. Kwa bahati mbaya niligonga sufuria kwa miguu yangu na kumfanya yule mpishi ageuke na kunitazama niliko. Lakini ghafla umeme ulizima. Hapo ndipo nilipopata nafasi ya kukimbia na kurudi chumbani kwangu huku nikiwa natetemeka sana jamani. Wakati bado nilikuwa natetemeka, nilisikia hodi ikigongwa mlangoni kwangu. Hapo nilizidi kuchanganyikiwa huku mapigo ya moyo yangu yakienda kasi jamani. Hodi ilizidi kugongwa, hatimaye kitasa cha mlango wangu ukaanza kufunguliwa taratibu na mlango wangu kufunguka. Mlango ulizidi kufunguka huku kijasho chembamba kikintiririka mwilini. Nilijua kifo kimenifika. Mwili wote ulibaki unatetemeka na tayari hoteli yote umeme ulikuwa umeshakatika. Nikiwa nimejificha nyuma ya kabati la nguo, nilisikia hatua za muuaji zikinikaribia sehemu nilikojificha jamani. Mama yangu. Akiwa amefika kabisa katika sehemu niliyojificha, mara simu yake iliita. Nilishuhudia akiipokea simu yake na kusema, "Okay, sawa, sasa hivi nakuja." Na kukata simu na kuondoka mule chumbani kwangu. Nilishusha pumzi ndefu, sikuamini kama nimesalimika kutoka kwa yule muuaji, ndipo umeme nao eti ukarudi jamani. Nilibaki nimekaa sakafuni kujiuliza maswali mengi, yani kwa nini yule kaka alikuwa muuaji sasa na kuwafanya watu supu? Lakini jibu nilikosa. Nilibaki kujutia kwa nini nililipia hoteli ile mwezi mzima, ningejua nisingethubutu kuishi pale. Nilinyanyuka kutoka chini ya sakafu na kuelekea sehemu ya mlango na kuufunga vizuri, kisha nikarejea kitandani kwangu na kujilaza huku nikiomba asubuhi kukuche mapema. Masaa yalizidi kuyoyoma bila hata kupata repe la usingizi, lakini hatimaye saa 10 alfajiri usingizi ulinichukua mpaka asubuhi na kuamshwa na kelele za watu waliokuwa wakipita katika korido iliyokuwa karibu na mlango wangu. Niliamka huku mwili wangu ukiwa katika hali ya uchovu na kuelekea bafuni. Baada ya muda nilitoka bafuni na kujiandaa tayari kwa kuelekea hospitali kuu iliyojulikana kwa jina la Dos Santos kwa ajili ya mazoezi ya upasuaji kwa muda wa mwezi mmoja. Nilijiandaa na kutoka nje ya chumba changu na kukutana na watu wengi wakiendelea na shughuli zao tofauti tofauti, lakini kichwani mwangu sura ya muuaji ilinijia kila mara na kupelekea kichwa changu kuniuma haswa kwa yale matukio ya jana niliyoyaona. Yalinimaliza nguvu jamani. Nilitoka hadi nje ya hoteli na kuchukua taxi na kuelekea hospitalini kwenye mazoezi yangu. Haikuchukua muda, nilikuwa nje ya geti kuu la hospitali hiyo, juu maandishi makubwa yakiwa yameandika Dos Santos Hospital. Nilishuka na kuingia ndani ya jengo lile la hospitali mpaka sehemu ya utawala na kuripoti na kupangiwa majukumu yangu ya kazi. Nilitoka katika ofisi za utawala, mara message ikaingia katika simu yangu, tena ilikuwa ni namba ngeni, huku ikisema, "Hello Queen Laposha, uhali gani? Asante kwa kunijua mimi ni nani tokea jana usiku ulivyoniona jikoni. Hongera." Baada ya kuona ile message niliogopa sana jamani. Cha kushangaza alijuaje hadi jina langu yule muuaji? Nilibaki nimeishiwa nguvu mie. Nikiwa ofisini kwangu alikuja nesi mbio mbio huku mikononi mwake akiwa na damu na kuniambia kuna mgonjwa huku kapata ajali, hali yake ni mbaya sana. Nilinyanyuka upesi upesi na kuchukua vifaa vyangu vya kazi na kumfuata nesi alipokuwa anakimbilia. Nilifika katika chumba alichokuwa yule mgonjwa. Maskini, hali ya mgonjwa ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa ni mwanamke wa makamo. Nilijiuliza kimemkuta nini mzee kama yule apate ajali kama ile. Lakini nilipomtizama mguuni kwake Alikuwa amechanika na damu nyingi ilikuwa ikimtoka sana, maana alichanika pakubwa sana. Jambo la kwanza, niliwaamuru manesi wazuie kidonda kisiendelee kuvuja damu ili utaratibu mwingine ufuatwe wa matibabu zaidi. Nilimsafisha kile kidonda na kumshona vizuri kabisa. Shida damu nyingi ilimwishia yule mama, na kupima grupu la damu yake ilikuwa ni group O negative. Sasa hilo grupu ni watu wachache sana, na pale hospitalini benki ya damu hiyo haikupatikana. Ndipo niliporejea kwa yule mama na kumuuliza kama ana mtoto ama ndugu waje kupima damu zao ili aongezewe. Yule mama alichokisema na mtoto wake wamefanana naye grupu la damu, na akasema atakuja mchana kuniona, tayari ana taarifa zangu za mimi kulazwa hapa. Huku akinitolea tabasamu zuri na kuniambia, binti, umenihudumia vizuri sana. Hivi umeolewa binti yangu? Nilimjibu hapana, bado mama, sijapata mchumba. Yule mama aliniangalia na kusema, yaani ningependa kama ungekuwa mkwe wangu siku moja. Nikabaki nacheka sana huku nikimwangalia yule mama na kusema nitarejea baadaye mchana. Ilipofika mida ya mchana, watu wengi walifurika kuja kuwaona wagonjwa wao. Kwa muda huo ndio niliona muda muafaka wa kwenda kupata chakula cha mchana. Niliweka vifaa vyangu vizuri ofisini mwangu na kutoka nje ya ofisi yangu na kuelekea nje huku nikipitia katika wodi ya wagonjwa. Nikiwa napita, nilisikia sauti ya yule mama ikiniita na kusema, njoo muone mwanangu. Nilipogeuka sikuamini macho yangu jamani. Eti yule mpishi muuaji ndio alikuwa ni mtoto wa yule mama jamani. Huku yule mpishi muuaji akinitolea tabasamu zuri sana. Du. Niliishiwa nguvu jamani kumwona yule mtoto wa yule mama tuliokuwa tukimsubiri kuja kutoa msaada wa damu, kumbe alikuwa ni yule muuaji. Du. Yule mama alizidi kuniita pale alipokuwa ameketi kitandani, huku bado yule mtoto wake akizidi kunitolea tabasamu zuri usoni mwake. Taratibu nilianza kumsogelea mpaka pale kitandani alipokuwa ameketi na kumfikia yule muuaji. Alinionyeshea mkono wake kwa kunipa salamu, huku akijitambulisha kuwa jina lake anaitwa John na yule ni mama yake mzazi, lakini pia alinishukuru kwa huduma nzuri niliyokuwa nikimpatia mama yake mzazi. Nilimjibu huku nikiwa natetemeka sana mwili mzima. Alinishika mkono wangu huku akaniangalia kwa umakini usoni mwangu, na baada ya muda kidogo alionyesha sura ya kukasirishwa huku akiniminya mkono wangu na kupelekea hadi mama mtu kuuliza kulikoni, lakini yule kaka alitabasamu tena na kusema, hamna kitu mama, na kuniachia mkono wangu. Nilichokisema, nilimwambia yule mama kuwa natoka nje nikajipatia chakula, lakini baada ya kurudi utaratibu wa kutoa damu kutoka kwa mwanaye utafanyika. Baada ya kutoa maelekezo yale, yule mama alitoa tabasamu nzuri sana na kuniruhusu niondoke. Niliondoka pale kitandani kwa yule mama nikimwacha amebaki na mwanaye, huku nikishusha pumzi ndefu na kujisemea, leo nimekamatika, Mungu wangu nisaidie jamani. Nikiwa natoka nje ya hodi ile, nilisikia nikiitwa jina langu. Nilipogeuka nyuma, nilishangaa kumuona yule kaka muuaji akinikimbilia na kuniambia tuongozane wote mpaka sehemu ya chakula, kwani yeye ni mgeni mazingira yale. Mama yangu, itakuwaje hapo? Niliishia kutikisa kichwa tu kukubaliana na ombi lake la kwenda naye hadi katika mgahawa ulio karibu na eneo lile la hospitali. Tulifika tukachukua meza mojawapo na kuketi huku hofu nyingi ikinitawala. Haikupita muda, mhudumu wa mgahawa ule alikuja kutusikiliza. Cha ajabu, yule kaka muuaji aliagiza chakula kama nilichoagiza mimi na kuanza kula jamani. Tukiwa tunakula, nilitumia muda mwingi kumwangalia yule kaka kiwiziwizi, na yule kaka alikuwa ni mtu mwenye furaha muda wote usoni mwake, yani kana kwamba hatukukutana kule hotelini. Na nikafikiria na ile message ya vitisho kutoka kwake, nikabaki nikijiuliza, hivi ni yeye ama la? Kichwa kilibaki kikiniuma na kukosa majibu yani. Alichonishangaza kusema neno lolote lile kwangu, yani mpaka tunamaliza kula chakula kimuita yule mhudumu na kutoa waleti yake mfukoni na kulipa sahani zote mbili. Kisha akanyanyuka na kuelekea katika friji na kuchukua chupa mbili za maji na kuniletea chupa moja ya maji na kumshukuru kwa kunilipia chakula, lakini alibaki akitoa tabasamu na kusema, vipi, Tuweza ondoka? Nilitikisa kichwa na kusimama na kuanza kurudi katika jengo la hospitalini pale. Tulipoingia ndani, tuliona kitanda alichokuwa amelala mama yake alikuwa hayupo. Ndipo yule kaka akaniuliza, "Mama atakuwa ameenda wapi?" Nilimjibu asubiri kitandani pale, nikamwangalia chooni, huenda kaenda kujisaidia huko. Nilimwacha yule kaka akiwa amekaa pale kitandani, nami nikaelekea sehemu za toilet kumwangalia mama yake, lakini cha kushangaza mama hakuwepo. Ndipo alipokuja nesi mmoja upesi upesi na kusema, mgonjwa wako yupo katika hali mbaya katika chumba cha ICU. Mama yangu, nini tena? Nilitoka upesi eneo lile nikimwacha yule kaka asijue kitu chochote kile kinachoendelea. Nilifika na kumkuta mama yake akiwa hoi bin taabani. Aliponiona alinyoshea mkono wake kuelekea kwangu huku macho yake yakimtoka. Kuona ile hali nilichukua vipimo na kumpima damu na kumkuta damu yake imeshuka sana. Ndipo nikachukua jukumu la kumuita yule kijana wake aje akamtolee mama yake damu ili aokoe maisha yake jamani. Yule kaka aliitwa upesi na utaratibu wa kumvuna damu ulifanyika kisha kumweka mama yake. Baada ya masaa mawili tayari chupa mbili za damu zilishaingia mwilini mwa yule mama, huku moyoni mwangu nikiomba mama yule apone jamani, maana mtoto wake tayari najua jinsi gani alivyo na tabia zake. Yule kaka alinyanyuka kutoka kitandani baada ya mapumziko ya muda mfupi, huku akifunga vishikizo vya shati lake na kusimama na kunisogelea na kunisihi jamani, yani nihakikishe mama yake anapona. Na baada ya hapo alitoka nje na kuniacha na mama yake pale kitandani. Nilishusha pumzi na kumsogelea yule mama pale kitandani na kujisemea kimoyomoyo kwa kusema, Mungu akupe wepesi mama, upone haraka. Na baada ya hapo nilimuita nesi mmoja na kumtaka ahakikishe mama yule anakuwa salama. Baada ya hapo nilitoka kuelekea katika daftari la kusaini kutoka, kwa sababu muda ule ulikuwa ushakwenda sana. Nilitoka paka nje ya geti la hospitali na kuchukua teksi na kuanza kurudi katika hoteli niliyopanga. Nikiwa ndani ya teksi, mawazo yote yalikuwa kwa yule kaka, haswa nikitafakari uzuri na muonekano wa yule kaka na mwenye uso mpole, eti ndio muuaji na kufanya miili ya watu kuwa supu. Hata sikuamini jamani. Hatimaye nilifika katika hoteli ninayokaa na kuingia zangu ndani ya hoteli ile na kuchukua lifti kuelekea sehemu ya chumba changu kilipo. Nilifika hadi katika mlango wangu na kufungua na kuingia ndani. Lakini mazingira niliyoacha mwanzoni na niliyoyakuta sasa yalikuwa ni tofauti. Nilishangaa chumba changu kikiwa na marashi mazuri, huku mashuka yangu yakibadilishwa, na cha ajabu spika zilikuwemo mle ndani zikiwa zikitoa muziki laini sana. Lakini pale kitandani palikuwa na chupa kubwa ya waini ikiwa katikati ya kitanda, huku kukiwa na glasi mbili, glasi ya kwanza ikiandikwa me na glasi ya pili iliandikwa you, ikiwa na maana ya mimi na wewe. Nikiwa katika hali ya mshangao, ujumbe mfupi uliingia katika simu yangu. Nilipojaribu kuusoma, ulikuwa ni ujumbe kutoka hospitalini. Ulikuja kwa njia ya video ukinionyesha yule mama mgonjwa akisema, naomba uolewe na mwanangu, ndiye mtoto wangu pekee niliye naye. Natamani kabla sijafa nione ukiolewa naye. Nimekupenda bure binti yangu. Sikuamini kuona ule ujumbe maana ulinishangaza. Na je, ni nani kabadilisha chumba changu na leo kaniletea wine na hizi glasi mbili zilizoandikwa me na you? Nilipoangalia tena simu yangu, ujumbe uliingia mwingine kwa namba nyingine ngeni kabisa, huku ukisema, naomba usiku wa leo uwe wa furaha kati yangu mimi na wewe, sahau yote. Niliona kama nachezewa mchezo fulani baada ya kuisoma ile message. Sikutegemea kuona nikishikwa nywele kimahaba kiasi kile na mtu aliyekuwa nyuma yangu kwa kisema shh. Mwili wangu wote ulitetemeka kwa kitendo cha kushikwa nywele zangu kwa nyuma na mtu nisiye hata mfahamu, huku akiniambia shh. Nikiwa nimeshikwa nywele zangu taratibu, mkono mmoja wa yule mtu ulianza kunipapasa sehemu ya kiuno changu jamani, huku nikishtushwa na ulimi wake ukipepesa shingo yangu na kuelekea mpaka katika tundu la sikio langu kimahaba zaidi. Mama yangu.
Akiwa anafanya vile, mwili wangu wote uliishiwa ganzi kwa kile kitendo alichokuwa kikifanya jamani. Lakini ghafla simu ya yule mtu iliita na kufanya atoe mkono wake katika kiuno changu na kuipokea bila hata kusema chochote, akibaki tu kumsikiliza aliyempigia. Ndipo nilipomsikia akisema, Mungu wangu, mamangu usife. Ndipo nilipotambua ile sauti ni ya nani. Alikuwa yule kaka mpishi katika hoteli niliyopanga. Aliniachia mwili wangu na kutoka katika kasi ya ajabu kama mzimu zaidi. Nilisikia mlango tu ukifungwa, na nilipogeuka sikumwona mtu tena pale mahali nilipokuwa. Niliogopa sana, lakini hisia kali ziliniingia kwa kile kitendo cha kushikwa kiuno jamani. Tena kwa umaridadi, akinizungusha ulimi wake wenye joto fulani na kuingiza ncha ya ulimi wake katika tundu la sikio langu. Da, nilifika mbali japo niliogopa sana. Kwa kile kitendo nilijikuta mnyonge sana na kujisogeza karibu na kitanda taratibu na kukaa chini ya kapeti. Baada ya muda nilinyanyuka na kutoa nguo zangu nilizotoka nazo kazini na kuvaa taulo langu na kuelekea bafuni kujimwagia maji kuondoa uchovu wa mwili. Nilitoka bafuni kwangu na kuelekea katika dressing table na kuanza kufuta nywele zangu huku nikizichana chana kwa kujitazama katika kioo kikubwa, huku nikitafakari kwa matukio niliyokutana nayo pale hospitalini. Baada ya muda nilibana nywele zangu vizuri, kisha nikasimama na kuelekea katika kabati la nguo langu na kuchukua nguo zangu zingine na kuvaa kwa ajili ya kutoka kidogo kwenda sehemu ya chini ya hoteli, maana kulikuwa na kibaa kidogo kinachouza vinywaji tofauti tofauti. Nilipomaliza kujiandaa nilitoka chumbani kwangu na kushuka na lifti mpaka sehemu ya chini ya ghorofa ya hoteli ile na kuelekea moja kwa moja mpaka katika kaunta ya vinywaji na kuagiza pombe laini ili nipate kuondoa mawazo kidogo. Baada ya kuletewa kinywaji, niliketi juu ya kiti kirefu na kuanza kunywa taratibu huku nikitazama mazingira na mandhari ya hoteli ile. Watu walikuwa ni wengi, lakini kila mtu alikuwa na mambo yake, yani yuko busy na mambo yake. Nikiwa na kunywa huku nasikiliza wimbo laini kutoka pale kaunta, ndipo nikakumbuka hatua ya mwisho yule kaka muuaji alivyopokea simu yake alisema, Mungu wangu, mama yangu. Ndipo nikakumbuka mama yake yupo hospitalini, ni mgonjwa, kalazwa tena, na niliyekuwa nikimhudumia ni mimi. Sasa ni kitu gani kimempata yule mama mpaka yule kaka kashtuka na kuniacha ghafla na kuondoka pale chumbani kwangu? Nikiwa nawaza nisipate jibu, hata nilipoangalia baadhi ya wahudumu wauza supu yeye hakuwepo, maana hoteli ile niliyopanga ilikuwa ni kubwa kweli kweli na ilikuwa na wafanyakazi wengi sana. Lakini yule mhudumu pale kaunta nilimuona akisoma message kwenye simu yake na kushtuka sana, na baadaye kuchukua remote ya TV na kuzima mziki na kuweka station nyingine kwenye TV. Ndipo kila mmoja hakuamini kilichotokea katika hospitali niliyokuwa nafanya kazi mimi, na nimetoka huko muda si mrefu. Cha ajabu, moto ulikuwa ukiwaka katika upande ambao nilikuwa nikihudumia mimi. Akili iliniruka na kujikuta nikipaza sauti na kuita, "Mama, usife please," na kuwafanya watu wote wageuke na kuniangalia kwa kile kitendo cha kupiga kelele. Nilishuka upesi kitini na kukimbia huku nikitafuta namba yule mama wa kijana muuaji, maana alinitumia video katika simu yangu ya kunitaka niolewe na mtoto wake. Wakati natafuta ile namba, ujumbe mwingine wa video ulikuja ambao ulituma muda kidogo hapo nyuma, na kibaya zaidi sikushika simu yangu tokea nilivyosoma ule ujumbe wa kwanza wa yule mama mgonjwa kule hospitalini. Nilijuta kwa kutoshika simu muda mrefu, maana nilijutia ule uzembe niliofanya na kubaki kujipiga piga kichwani. Ujumbe wa pili wa yule mama wa video ile uliokuwa ukimwonyesha akiwa kitandani akisema, "Mwanangu, naomba uwe mama wa mwanangu, namaanisha uwe mke wa mwanangu. Mwanangu hana ndugu zaidi ya mimi. Tuliishi wawili tu katika maisha yetu yote, na tumepitia magumu sana na kwenda kufa saizi.
Kwani hospitali imewaka moto na moto unakuja kwa kasi ya ajabu chumbani kwangu. Kawe mke na mama bora kwa mwanangu, sawa? Baada ya ujumbe ule wa yule mama, alinitolea tabasamu. Baada ya hapo niliona paa la moto likianguka chumbani, huku moshi mweusi ukiingia kwa kasi na kisha simu yake ikazima. Nilichukua teksi upesi na kuelekea moja kwa moja hospitalini na kukuta watu wengi wakiwa wanahangaika jinsi ya kuokoa moto wakisaidiana na idara ya zimamoto ya serikali. Mawazo yangu yote yalikuwa kwa yule mama jamani, nikiona upande wa nje wa chumba chake katika ghorofa ya kwanza ukiteketea kwa moto mkali jamani. Nikiwa na shangaa, niliona vyombo vya habari vingi na waandishi wa habari wengi wakikimbilia sehemu moja. Baada ya hapo niliona wanazunguka mtu mmoja wakiwa na muhoji, huku wengine wakipiga picha na wengine wakichukua video. Hapo nikajua kiongozi wa serikali kawasili akihojiwa. Nilisogea karibu nipate kujua ni nini kinaendelea, ni kiongozi gani kaja, maana walikuwa wakimpigia makofi pia wakati majanga yanatokea na watu wanakufa, alafu wanapiga makofi. Nilisogea hadi katika ule umati mkubwa nipate kushuhudia wanayempigia makofi na kumhoji ni nani. Niliposogea karibu kabisa sikuamini macho yangu kumuona yule kaka muuaji, eti ndio walikuwa wakimpigia makofi. Doh. Lakini yule kaka aliponiona aliacha kuongea na kuja kwangu akilia kwa nguvu, akiniita jina langu na kusema, "Queen, mama, mama, mama," huku vyombo vyote vya habari vikituchukua. Je, ni nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mpishi wa Hoteli Muuaji, huku mtunzi wa simulizi hii anaitwa Elia Katokesia na msimulizi wako anaitwa Ibrahim Kalaghe. Simulizi hii mwendelezo wake utaipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na Android application S Mix Up. Tukutane katika sehemu ya pili.